Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko diaspora na wakazi wa Mombasa kwa jumla. Wallahi ni masikitiko kwa wakazi wa Jomvu, ili jambo nalizungumza sana liende kwa Mheshimiwa Dan Manyala, kwa sababu tunamwambia barabara zetu zinahitaji nini? Bumps, hususan kuanzia hapa Sportsman. Bumps, mataa mpaka juu shuke chini mpaka Kibarani, mataa hamna. Mpaka Makande pale, kuanzia Makande kuja mpaka Changamwe hakuna mataa. Kwa hiyo Mheshimiwa Dan Manyala, ndo tunakwambia wewe ni waziri wa Mvita, si waziri wa Mombasa County, hapana. Leo ajali ngapi zinazotokea Makande tu, watu pale unagongwa na gari huijui. Leo kuanzia hapa palipotokea accident Sportsman, watu wangapi wanagongwa? Panagiza, gari hazijulikani, watu wanapoteza uhai, hakuna security light. Sasa wewe Dan Manyala, wewe ni waziri wa Mvita, leo unazungumzia nini masala haya ya accident ya hapa? Tunasikia uchungu sana kwa ndugu yetu kupata, japokuwa ni masala ya Mwenyezi Mungu aliyojalia, lakini pia sababu kutokana na nyinyi county government. Kwa nini msiweke bumps hapo mpaka hapa Sportsman kuwekwe bumps? Kuna watoto wanaenda shule, eh? Leo watu wanagongwa ovyo ovyo. Leo wewe waziri, watu unasema wewe unasikitika, mna mazungumzo gani unayozungumza? Kwani hii mambo ni kwa kwamba wewe unaimba kwaya kila siku jambo hilo moja tu uambiwe wewe Dan Manyala, who are you? Kwa hiyo tunasikia uchungu kwa kupoteza ndugu yetu Bwana Odero. Kweli inaleta uchungu, lakini sababu ni county government na Bwana Dan Manyala, lazima ubebe mzigo. Hakuna security light, hamna bumps hapa Sportsman, hakuna bumps. Tumekwambia mara ngapi wewe Bwana Dan Manyala? Kwa hivyo ni uzembe wa county government ya Mombasa, na hii tumekwambia Dan Manyala, wewe ni waziri wa Mvita, si waziri wa county government ya Mombasa nzima. Hapana, wewe ni waziri wa Mvita. Inatia uchungu, hata uone aibu wewe, wala uone vibaya Dan Manyala. Kitu chengine ndugu zanguni, nafikiri mlimsikia Boy Scout, badala ya kusema PlayStation yuwasema police station, police station, police station. Kwa hivyo hii ni shida kwa wakazi wa Mvita kuchagua kiongozi. Hata announcement ya police station na PlayStation ni vitu tofauti. Boy Scout, kuna PlayStation na police station. Kwa hivyo Boy Scout, watu wanakuangalia, watu, mimi nawaambia watu wa Mvita, angalieni kiongozi ambaye mnataka kuchagua. Lakini sasa matatizo, PlayStation inakuwa police station. Ndugu zanguni, huyu ni kiongozi ansoma wapi? Ndugu yetu Boy Scout, rudi skuli, kwa sababu huwezi kufananisha PlayStation na police station, huwezi. Kwa hiyo sisi tunakushangaa ndugu yangu, na wananchi wanakupigia makofi. Kwa hivyo hii ni aibu kwa kiongozi wa Mvita. Tena nakwambia kazi yake kutoa basari. Hii basari ikienda ikitolewa na serikali kuu mashule yote, utakuwa kazi gani? Watu wanahitaji kiongozi ambaye atanguruma ndani ya bunge kwa matatizo ya watu wao. Wewe hungurumi, wasema utatoa basari. Wewe ni mbunge wa basari, Boy Scout? Leo kazi yako wewe mbunge, kazi zake ni tatu. Hizi nyingine ni kujiwekea tu, Boy Scout. Kwa hiyo tafakari, zungumza matatizo ya wakazi wa Mvita, sio useme kazi yako si basari wewe. Nguruma ndani ya bunge tujue una nguruma, sio ungurumie police station. Ama utangurumia PlayStation badala ya police station, wewe wangurumia PlayStation. Kwa hiyo aibu wakazi wa Mvita, hii ni aibu, imenichoma sana ndugu zangu. Kitu chengine ni kwamba maana ya kuwa na hizi kaunti ni kila jamii iweke viongozi wao, indignity people. Si uchukue mbunge au kutoka sehemu fulani umlete, haiendi indignity. Ndio kaona kule Kisumu ni wao, Kwale ni wao, Ukambani ni wao, Mombasa leo watu wanataka kuja kuweka maharage, mahindi na pojo.
Hii haitawezekana bosi. Lazima kila kaunti iendeleze jamii zao. Kila kaunti iendeleze jamii zao. Leo tunawaambia ndugu zetu wabunge, angalieni rais anavyochachawizwa na viongozi wa bara. Mitambo mingapi amefufua? Leo pwani viongozi gani wametaka mitambo ifufuliwe? Ramisi Sugar ya nani aliyeona sukari ya Ramisi Sugar inauzwa ni nani? Leo mitambo mingapi ndani ya pwani imekufa? Hatuna viongozi sisi pwani. Na tuna viongozi mpaka ndani ya bunge kina Owen Baya. Wanafanyia kazi serikali, hawafanyii wananchi kazi, wanafanyia serikali kazi ya kulaza watu wao kina Owen Baya. Leo tunapaka spika wa bunge Owen Baya. Spika wa bunge Bwana Amason Kingi. Hayaoni matatizo yale yaacha alipokuwa governor. Tuna waziri wa blue economy atuambia yafanya utafiti ndani ya bahari. Mimi namuuliza ndugu yetu Ali Hassan Joho, samaki wangapi mmefanya utafiti ni wanaume? Na ni samaki wangapi mmefanya utafiti ni wanawake? Leo yale yale alikuja nayo ndugu yetu Najib Balala kwamba anataka kujua wanyama wa kiume na wa kike, ndio kaona utetesi za Balala. Sasa naye Ali Hassan Joho amekuja na mtindo huo huo wa kufanya utafiti ndani ya bahari kujua samaki wa kiume ni wangapi na samaki wa kike ni wangapi. Sasa tunataka kujua samaki wa kike ni wangapi na samaki wa kiume ni wangapi, Ali Hassan Joho. Alafu tumebahatika sisi kupata waziri wa viwanda Bwana Mvurya. Leo ukija Dongo Kundu mpaka ameanza uhuru mpaka yeye hatujaona kiwanda hata kimoja kimefufuliwa, na viongozi wa pwani kimya. Mpwani kazi yake ni kuhadaiwa tu. Leo vijana tunawaona wengi wanaingilia migokaa, bangi, unga. Hatuna viongozi. Ajira zinaenda wapi? Kitu cha mwisho ndugu zangu, ni mimi nampongeza mzee wangu Abu Hamza. Amefanya kazi nyingi sana Abu Hamza ya kuleta Waislamu pamoja na kusaidia jamii ya Waislamu ambao wamekosa ilmu, na japokuwa wawachangia wapate ilmu wasome, lakini watu wengine hawapendelei usaidizi huu ambao wakiutoa. Ndugu yangu Abu Hamza, Abu Hamza amefanya kazi ngumu sana ya kuunganisha jamii ya Waislamu kupata madrasa, misikiti, Wenye ambao hawajiwezi kwa elimu kuwachangishia na kusoma. Leo mpaka wengineo walisilimu kwa Waislamu wamekosa elimu, anawasomesha kwa kupitia nini? Michango ya Waislamu wenzie. Lakini je, kumbe misikiti na wenyewe yale anayoyafanya Abu Hamza, kumbe wenye misikiti hawana raha. Wanataka dini jamani, si mchezo. Kusimamisha dini si mchezo. Leo kama mwenzako anasimamisha dini la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, wewe hutaki. Wewe wataka yale yako ndio huyu imamu ayafanya. Haiendi hivyo ndugu zanguni. Kwa hivyo ndugu yangu Abu Hamza, Mungu atakupatia ujasiri na nguvu, na Mwenyezi Mungu atakufungulia mzee wangu Abu Hamza. Shukran sana.